Njaa mpaka wanasema ati mtu atakula mtu amekufa. Njaa iko mingi mpaka hao watu wa two term sasa wanataka kukula binadamu. Eh? Nimeshangaa sana kabisa. Sasa mi nataka kusema hivi, nikienda kwa mada.
Mimi hajasikia kitu nimesema. Mr. Speaker, member mwenye kwa floor, mtu akiongea, tega order, tega sikio usikie kitu yenye mtu amesema. Nimesema hivi na bado nitarudia. Nimesema Kisumu kuna peace. Na wenye wanaleta rally maandamano si wanajulikana. Na nimesema hivi, kwa bahati mbaya, nitarudia, hii ndio kitu nimesema. Kwa bahati mbaya mtu akufe hapo, tutawachukua na watu wapeleke na wafanye nini? Wakule. Hiyo ndio nimesema. Asante sana.
Haya.
Sini yao.
Haya, tunasema hivi, mi nasema hivi. Hii Kisumu juzi ndio senator alipigwa. So mtu akikuja hapa nasema Kisumu kuna peace, sijui maana ya peace ni nini. So tunasema hivi, kesho kuna rally Kisumu ya kina Sifuna na wakina Babu. Kama unajua uko na SHA, wewe uende ulete vurugu huko. Kama unajua uko na SHA na inafanya, mnasemanga SHA inafanya, ende ulete vurugu huko, utajionea na macho.
Waluya msitupime.
Nasema hivi, kwa hii mambo ya wakina Sifuna na Babu, tunataka mavijana wapewe chance. Tumechoka na hao wazee tangu baba zetu wakue wako kwa hii uongozi. Saa zile kijana anainuka juu hivi, wanalipa watu pesa, wanakuja kupiga hao mavijana. Sisi ndio wengi. Na hata hapo wakikuja hapo wanasema ati Orengo ni mbaya. Hii kuongea tunaongea hapa ni wakina Orengo na wakina Raila na Anyona ndio walipigania. So mtu akikuja hapa anasema ati Orengo hakuna kitu amefanya, na yeye anasimama hapa anaongea na microphone, huyo ni mtu hana history, asomi, kwa sababu freedom of speech hao watu ndio walileta. Nikiongea mambo ya corruption, hii mambo ya corruption ya hii nchi, nataka niseme hivi, mimi ni mtu wa one term, na kitu inaweza fanya nikuwe two term ni kama Ruto anakuja, alisema, alienda huko juzi akasema atapatia watu wa Kisumu robot ile itakuwa inaingia kwa maji na inameza samaki, hatutakuwa na tunatumia kijiti. Robot itakuwa inaingia kwa maji inameza samaki, ikitoka nje Jaluo anapata samaki anapika. Akifanya hiyo kitu mimi nitapigia yeye kura. Ruto akakuja akasema atatengeneza dual carriage inaenda hadi Kisumu. Mimi hiyo kitu inaweza nifurahisha. Mimi ni mtu akona pesa yangu na hata mnaweza ona kwa macho. Imagine kama unaweza enda Kisumu for 2 hours, unafinya Range Rover yako pole pole juu. Hiyo tutapigia Ruto. Akisema ataweka SGR, hizo vitu anasema.
Na sinawekwa.
Akifanya, sisi tutampigia.
Na sinafanywa.
Lakini kama ni Ekea Abunuwasi, ati anakuja kwa sababu anajua sisi Wajaluo tunapenda vitu mzuri, ati anatudanganya.
Anasema akiweka.
Haki ya Mungu, asubuhi na mapema hatutampigia kura, ataenda nyumbani.
Hizi kamera mbili.
Nikiongea mambo ya watu wa serikali walipe ushuru. Hapa tukiona hapa watu wako na njaa, mimi hata nikiangalia hapa ni njaa, hata spika ukiangalia macho yake ako na njaa mbaya sana. Unaona, ako na njaa mbaya sana.
Haya, mnunulie uji.
Lakini kidogo spika, na nitamjenga kwa kitu nikitoka hapo. Tunasema hao watu wanasema two term. Hao watu wanasema two term. Tafadhali tuonyeshe hii uzuri ya two term ndio tuingie.
Order, nataka kunifinyia watu warudi nyuma.
Finya tu. Finya tu. Finya tu. Haya, finya.
Asante. Nasema hivi.
Yaani watu wa kitambi ndio wanafinya watu. Finya one time.
Nikimalizia nasema hivi. Ndio hao watu wa two term watu convince tuingie kwa hii two term yao. Wacha tuone mazuri. Usikuje hapo unatuambia mambo ya two term na wewe tukikuangalia hakuna maendeleo kwako, ni shida tu. Ni shida tu. Tu convince, sisi hatuna shida, tunataka uongozi mzuri. Just convince us that hii two term iko na kitu. Na kama mimi mtu wa one term aka mkiangalia na speaker wa two term, si kuna tofauti? Si mimi ndio nasikia vizuri.
Spika, unatukanwa na unakubali. Spika, unatukanwa.